Fresh, niko fresh
Bana.
Huyu hapa.
Bana, ndizi gani tena? Nauza.
Fungua wewe kama.
Ndizi gani tena?
Si ndizi ndugu yangu, ndizi zako hivyo.
Ah, vipi mtaalamu?
Sana vipi?
Kama kawa. Kwanza unajisikiaje bwana, mmecheza na timu yenu ya zamani, timu ambayo imewatoa. Unajisikiaje unapocheza na Mtibwa?
Najisikia furaha na ni kitu kizuri kwa sababu ni klabu ambayo imenilea toka naanza na mpaka hapa nilipofikia, na naamini wana mchango mkubwa juu yangu. Kwa hiyo najisikia faraja na najisikia furaha pale ninapokutana na wenzangu wa nyumbani tunacheza pamoja, ni kitu kizuri na ni furaha kwangu.
Ndio, watu wengi waliamini kwamba kwa kiwango cha Mtibwa kwamba mngeweza kuifunga nyingi sana, lakini tunaona leo kidogo umejitahidi Mtibwa na umetoa ushindani sana, hata ukilinganisha mwenyewe namna ambavyo mlikuwa mnacheza nao. Unadhani shida ya Mtibwa ni nini Diki sasa hivi ukitazama?
Shida ya kwamba yani shida ya vipi sijaelewa.
Hawafanyi performance nzuri kwa maana kupata matokeo. Wana michezo takriban minne mpaka mitano hawajapata matokeo.
Mimi naamini ni wakati mbaya tu au upepo mbaya ambao unawapitia ndio maana wanakosa matokeo mazuri, lakini ni wana klabu nzuri na ni timu nzuri na naamini watakaa vizuri na watafanya vizuri na watarudi kwenye nafasi zao ambazo wamezoea.
Ushauri gani labda unawapa sasa?
Kikubwa ni kupambana, wachezaji wote inabidi wapambane, wajitoe kwa sababu ukiangalia klabu Mtibwa ni klabu kubwa na wamepita wachezaji wakubwa pia ambao washafanya makubwa zaidi yetu sisi hata ambao tumetoka juzi juzi. Kwa hiyo ni muhimu na sisi kuweza kuipambania nembo ambayo watu pia walishaipambania mpaka kukua hapa ilipokuwa. Kwa hiyo inatakiwa kila mchezaji kwa wakati wake ajifikirie na anatakiwa kufanya jukumu lake kwa asilimia 100 kwa sababu Mtibwa ni klabu kubwa na washazoea kukaa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo ni muhimu wao kuweza kupambana na kurudisha klabu ya watu pale ambapo ilikuwa inakuwa.
Ndio, leo unajisikiaje hujaweza kupata nafasi kwa maana labda ya kucheza, kwa maana mwalimu kufanya rotation kwa ajili ya kuandaa labda kucheza katika michezo ya kimataifa. Unajisikiaje wewe?
Ni kitu kizuri, unajua tuna wote tumesajiliwa kucheza na unajua hata yule ambaye anakuwa cheza akiwa anapata game time kama hivi, na maana anakuwa anapata confidence hata katika michezo ambayo mwalimu anahitaji kumtumia, na maana mtu atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kutumikia timu yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na inapotokea mwingine anacheza ni kumsupport ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri pia sababu.
Poa kamanda.
Haina.
Nalamba silambi.
Ulambi kitu. Ulambi kitu kama.
Silambi. Leo pagumu. Ah, poa baba. Sasa umesikia? Njoo hospitali.